Tarehe 18 na 19 2024 mwezi wa 6 ni siku ambayo wa magharibi wamelazwa na viatu na vijana wawili tu, wanaume wawili duniani. Hapa nalazimika kumtaja Rais wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un pamoja na Rais wa Jamhuri ya Watu wa pale Urusi anafahamika kama Vladimir Vladimirovich PUTIN, mara baada ya kutangaza kufanyika kwa ziara maalum kabisa kati ya mataifa hayo mawili, ambapo rais wa Urusi alitoka pale Urusi na kuelekea katika taifa la Korea Kaskazini, ambapo alipata mwaliko kutoka kwa rais wa Korea Bwana Kim Jong Un. Na ziara hii inakuwa ni baada ya miaka 24 kupita, ambapo rais wa Urusi Bwana Vladimir PUTIN alitembelea taifa la Korea Kaskazini baada ya kualikwa na baba yake na Kim Jong Un aliyefahamika kama Kim Jong Il. Sasa nimewaletea hotuba ya Kiswahili kati ya marais hao wawili ambao wameizungumza hii leo, ambayo imewaacha na itawalaza na viatu watu wa magharibi wakiongozwa na Marekani. Kwa kuanza, alianza kutoa hotuba rais wa Korea ya Kaskazini Bwana Kim Jong Un, ambaye alianza kwa kusema, marafiki pamoja na ndugu kutoka Urusi washiriki katika hafla hii ambayo ni ya kusainiwa kwa mkataba mpya kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea pamoja na Shirikisho la Urusi. Kwa wakati huu, wakati ulimwengu wote unafuatilia kwa uangalifu matukio ambayo yanaendelea hapa Pyongyang, ambapo misheni ya urafiki imefika kutoka Urusi, ninasimama na ndugu zangu wa Urusi, marafiki na washirika waaminifu zaidi katika ukumbi huu mtukufu, na hii inanipa namna pekee ya kupata hisia kubwa za ndani zaidi. Hivi sasa mimi na rais wa Shirikisho la Urusi Vladimir PUTIN tumetiliana saini mkataba wa ushirikiano wa kimkakati na wa kina kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea na Shirikisho la Urusi, ambayo inatangaza milele katika historia na maendeleo ya uhusiano wa kirafiki kati ya Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini pamoja na Shirikisho la Urusi. Hili ni tukio muhimu sana. Ninajisikia kuheshimiwa na kujivunia kwamba mimi kama mwenyekiti wa masuala ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea Kaskazini na rais wa Shirikisho la Urusi Vladimir PUTIN tumekamilisha tukio hili kwa uzito mkubwa na wa kimkakati na uzito wa umuhimu kwa jina la majina mawili, kwa maana ya Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini pamoja na Urusi, na si kwa leo tu bali pia hata siku zijazo. Mwenyekiti wa masuala ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa pale Korea Kaskazini alizungumza maneno hayo huku akionekana ni mtu ambaye amejawa na hisia za hali ya juu zaidi. Anasema, ndugu zangu, nyakati zimebadilika. Kama bila shaka tumebadilisha hali ambayo inaonekana katika Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini na Shirikisho la Urusi katika muundo wa kimataifa na wa kijiografia. Leo tunaona nanga imeinuliwa mahala hapa, na hii inaashiria kuanza kwa dhati kwa uhusiano wa washirika kati ya DPR pamoja na Shirikisho la Urusi ambayo imetangazwa, ambayo inawakilisha mkondo wa maji katika historia ya uhusiano wa Urusi pamoja na Korea. Hapa amemaanisha kwamba maji siku zote huwa yanafuata mkondo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea daima itatimiza kwa uaminifu wajibu wake chini ya mikataba katika njia nzima zaidi kuelekea maendeleo endelevu ya ushirikiano wa kimkakati wa kina na uhusiano ambao hauwezi kuharibiwa na Shirikisho la Urusi. Makubaliano haya ya kina kati ya nchi hizi mbili, Jamhuri ya Watu wa Korea na Shirikisho la Urusi, sio jambo dogo kuliko hata kujenga mustakabali wetu, lakini pia kuonesha mwelekeo wa siku zijazo, lakini pia asili ya kupendana, amani pamoja na ulinzi ambayo imeundwa kwa ajili ya kulinda, kutetea maslahi ya msingi wa mataifa haya yote mawili. Sina shaka kwamba itakuwa inaonesha nguvu ambayo inaonesha namna ambavyo tunataka kutengeneza ulimwengu mpya wa pande nyingi, ulimwengu ambao utakuwa hauna utawala wa mtu mmoja, hauna utumwa, lakini pia utakuwa hauna jeuri, ulimwengu wa multipolar world. Hapa leo natangaza kwa dhati utashi usioyumba kwa serikali yetu ya Korea Kaskazini. Hakutakuwa na kutokukubaliana hata kidogo katika tafsiri au kusitasita au kutokuwa na uhakika katika kutimiza kazi zote za kihistoria za kukuza urafiki wa milele na kuongeza faida za watu wa nchi mbili na vizazi vijavyo, na pia katika kutimiza kwa uaminifu majukumu yetu na kushinda kupitia uratibu ambao tumeuandaa, juhudi za pamoja, Matatizo yeyote ambayo yanawezekana ambayo nchi zetu zote mbili tayari zimekwisha kukabiliana nayo na hata yale ambayo tutakabiliana nayo siku zijazo. Kabla ya mkataba huu, hati nyingi muhimu za pamoja ambazo zimefanyika, zimetengeneza historia ya urafiki wa Kikorea na Urusi zimetiwa saini na matukio mengi yamefanyika, hasa yale ambayo yamewavutia watu wengi. Ningependa kuelezea matumaini yangu kwamba sherehe hii ya kutia saini itakuwa ni chaguo la kimkakati, chaguo la muhimu ambalo pia linasisitiza namna ya kutengeneza maendeleo ya karne nyingi zaidi ya uhusiano wa nchi hizi mbili, na vile vile wakati ambao hautasahaulika na namna ambavyo tumeweza kutengeneza mustakabali mzuri kwa mataifa haya mawili. Rais wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un aliishia hapo, na baada ya hapo akamkaribisha Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Vladimir Putin yeye alianza kwa kusema, mwenyekiti, komredi, marafiki, kwanza kabisa ningependa kumshukuru kutoka katika chini ya sakafu ya moyo wangu mwenyekiti wa masuala ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea Kaskazini Comrade Kim Jong Un kwa mwaliko wa kulitembelea taifa hili. Nimefurahi kutembelea tena nchi ya Korea yenye ukarimu wa hali ya juu. Tunatanguliza uimarishaji wa uhusiano wa jadi na kirafiki na ujirani kati ya Urusi na Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini ambao umejikita katika mila tukufu ya historia yetu ya pamoja. Niruhusu nikukumbushe kwamba Umoja wa Kisoviet ulichukua jukumu muhimu katika kuikomboa Korea kutoka katika utawala wa kikoloni wa Japani. Mwaka huu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea inaadhimisha miaka 75 tangu kuhitimisha makubaliano yake ya kwanza ya kimataifa, na ulikuwa ni mkataba ambao ulikuwa chini ya taifa letu. Tuliunga mkono watu wa Korea wakati wa vita vya ukombozi wa nchi yao, ile vita ambayo ilifanyika mwaka 1950 mpaka mwaka 1953 na kuisaidia kurejesha maisha ya amani na uchumi katika taifa la Korea Kaskazini. Katika miongo iliyofuata, Urusi na Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini zimekusanya rekodi ya kuvutia ya ushirikiano wa pande zote katika maeneo mengi muhimu zaidi. Nchi zetu zina nia ya dhati ya kuendeleza ushirikiano thabiti kati ya maafisa wakuu wa mashirika yetu ya kiuchumi, mabunge, watekelezaji wa sheria, usalama, mashirika ya sera za kigeni na kati ya mashirika yetu ya umma na raia. Lengo ambalo tunafanya mazungumzo yenye kujenga, yenye kufunika wigo mzima wa ushirikiano wetu kwa vitendo. Tumetia saini mkataba mpya baina ya mataifa, mkataba wa ushirikiano wa kimkakati, lakini huu ni mkakati kamili ambao unabainisha malengo na miongozo mikubwa ya kuimarisha uhusiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini kwa muda mrefu zaidi, ikijumuisha katika nyanja za siasa, biashara na uwekezaji, utamaduni, masuala ya kibinadamu pamoja na usalama. Ninakubali kwamba hii ni hati ya mafanikio ya kweli ambayo inaonyesha nia ya nchi hizi mbili ya kutojisahau, lakini pia kuinua uhusiano wao hadi kiwango kipya cha ubora zaidi. Kuhusu biashara, takwimu kamili bado ni ndogo, lakini tunaona mienendo mizuri zaidi. Mnamo mwaka 2023 biashara iliongezeka mara 9. Katika kipindi cha miezi mitano ya kwanza ya mwaka huu imekuwa ni asilimia 54. Tume ya kiserikali inafanya kazi vizuri katika maendeleo mbalimbali ya ushirikiano wetu. Nitaje mradi muhimu na wa kimkakati wa kuboresha reli ya Kansas Rajin kwa ushirikiano wa kampuni yetu ya Russian Railway. Ukarabati unaendelea wa kupima zile takribani milimita 1435 hadi 1520 kutoka kituo cha ukaguzi cha Kasani nchini Urusi hadi bandari ya Korea ya Rajini, ambapo kituo cha kisasa cha upakiaji wa aina mbalimbali kimejengwa. Haya yote yanatumika miongoni mwa mambo mengine muhimu kwa maslahi ya nchi zetu, lakini pia third party country, hasa kundi kubwa la makaa ya mawe ambao limekuwa likitolewa kwa watumiaji wa Kichina. Lakini pia tutaona namna gani ambavyo tutapata reli ambayo kutakuwa kuna treni ya abiria kati ya nchi zetu ambayo tutairejesha, na hii itakuza watalii katika mataifa haya mawili. Mahusiano katika kilimo na vile vile katika nyanja za utamaduni na kibinadamu pia yanaendelea. Comrade Kim Jong Un, binafsi ninasimamia ziara ya kampuni ya Ballet Pyrom Sky Stage Amarian Sky Theater ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea ya Kaskazini. Mahusiano katika elimu yameendelea.
Kufikia leo raia 130 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea Kaskazini wanasoma nchini Urusi na tunaendeleza ushirikiano huu katika siku zijazo. Ushirikiano katika michezo pia umeanzishwa. Tunaanza kuendeleza pia katika sekta ya utalii. Vikundi vya watalii vinaundwa kwa ajili ya msimu wa kiangazi, vikilenga likizo katika maeneo ya mapumziko, hasa katika bahari ya Korea. Na bila shaka masuala ya usalama na ajenda ya kimataifa ilikuwa ni katika mwelekeo wa mazungumzo ya leo. Nchi zetu zimekuwa mara kwa mara zinatetea mawazo ya kuunda utaratibu wa dunia ya pande nyingi, multipolar world, wenye haki zaidi na wenye demokrasia. Ni lazima tuwe na misingi na sheria za kimataifa, lakini pia kuwa na tunafuata tamaduni pamoja na ustaarabu katika mataifa yetu. Urusi na Korea zote mbili zitafanya sera ya kigeni ambayo inajitegemea na ambayo itakuwa inategemea haki ambazo zipo, lakini pia namna ya kutengeneza lugha ya pamoja ambayo itakuwa inaamuru ni nje kufanya. Tunapinga tabia ya kutumia vikwazo na vizuizi ambavyo vinachochewa kisiasa. Vitendo hivi haramu vinaweza tu kusambaratisha mfumo wa kisiasa na kiuchumi duniani. Licha ya shinikizo kutoka nje, nchi zetu zimefanikiwa kwa misingi na kuwa huru. Zimetoa na zitaendelea kutoa msaada kwa pande zote kama marafiki wa kweli na majirani wema. Putin anasema tutaendelea kupinga desturi yenye vikwazo vya kukata shingo kama chombo ambacho nchi za magharibi zimetumia kuomba kuhifadhi mamlaka yake katika maeneo ya siasa, uchumi na maeneo mengi. Katika muktadha huu, ningependa kutambua kwamba utawala wa vikwazo usio na kikomo wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao umechochewa na Marekani na washirika wake, hasa katika Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini, unapaswa kufanyiwa marekebisho. Kauli za propaganda zinazotolewa mara kwa mara na wa Magharibi haziwezi tena kuficha miundo yao mikali ya kijiografia, ikiwa ni pamoja na maeneo ya kaskazini mashariki mwa Asia. Maoni yetu kuhusu sababu kuu za kuongezeka kwa mvutano wa kijeshi na kisiasa yameonekana. Ni pamoja na sera ya makubaliano ya Marekani ya kupanua miundombinu yake ya kijeshi katika kanda hiyo, ambayo inaambatana na ongezeko kubwa la nguvu, hasa mazoezi mbalimbali ya kijeshi ambayo yanahusisha Jamhuri ya Korea pamoja na Japani, ambayo yana asili ya uhasama kuelekea Jamhuri ya Korea ya Watu wa Kaskazini. Hatua hizo zinadhoofisha amani na utulivu kwenye peninsula hiyo na kutishia usalama wa nchi zote, hasa kaskazini mashariki mwa Asia. Tunakataa kwa uthabiti majaribio ya kuiwajibisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea Kaskazini kwa kuzorota kwa hali hiyo. Pyongyang ina haki ya kuchukua hatua zinazofaa ili kuimarisha uwezo wake wa kiulinzi, kutoa usalama wa kitaifa pamoja na kulinda uhuru wake. Urusi iko tayari kuendeleza juhudi zake za kisiasa na kidiplomasia, lakini pia kuondoa tishio lolote lile ambalo linaweza likatokea kwenye peninsula ya Korea na kujenga usanifu wa amani wa muda mrefu na utulivu kutoka katika eneo ambalo pengine watakuwa wanazingatia usalama ambao haugawanyiki. Hapa Bwana Vladimir Vladimirovich Putin akimaanisha kwamba Urusi iko tayari kuilinda Korea ya Kaskazini. Mkataba wa ushirikiano huu ni wa kina ambao umetiwa saini leo, unazingatia miongoni mwa mambo mengine kusaidiana iwapo kutakuwa kuna uchokozi wa aina yeyote ile dhidi ya mmoja wa wahusika waliotia saini mkataba huo. Ninapenda kuwaambia kuhusiana na taarifa kutoka Marekani na nchi nyingine za NATO kuhusu kupeleka silaha za masafa marefu zenye usahihi wa hali ya juu, ikiwemo ndege za F-16 na silaha pamoja na vifaa vingine ambavyo vinatumia teknolojia kwa wingi. Hili litapelekea hatari kubwa zaidi. Kwa kweli jambo hili si tu taarifa, lakini tayari limetokea. Huu ni ukiukwaji mkubwa wa vikwazo ambavyo nchi za magharibi zimeelekeza chini ya majukumu yake mbalimbali ya kimataifa. Katika muktadha huu, shirikisho la Urusi halikatai kuendeleza ushirikiano wa kijeshi na kiufundi na Jamhuri ya Watu wa Korea ya Kaskazini chini ya hati ambayo tumesaini leo. Marafiki zetu wa Korea wanachukua msimamo wenye lengo la uwiano kuhusu suluhu la Ukraini na kuelewa hasa sababu za ukweli za mgogoro huu. Kozi ya uongozi wa Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini mara nyingine tena inathibitisha kwamba DPRK kweli inafuata uhuru wa taifa moja na jingine. Ninataka kuwashukuru marafiki zetu wa Korea na binafsi Comrade Kim Jong Un kwa kuandaa burudani kwa watoto ambao baba zao wamekufa katika operesheni maalum ya kijeshi katika kambi ya watoto ya Songdowon. Tunatamani sana ishara hii na ya dhati iwe inaendelea. Hatimaye ninapenda kumshukuru Comrade Kim Jong Un na wenzetu wa Korea kwa mara nyingine tena kwa ukarimu wao na kwa kazi yetu pamoja yenye kuleta matunda. Nina hakika kwamba mazungumzo ya leo yatachangia mwendelezo zaidi wa urafiki na ushirikiano kati ya Urusi na Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini na kuimarisha usalama katika eneo lote. Comrade Kim Jong Un, tunatazamia kutoka kwako, lakini kuona mambo mengine makubwa zaidi kutoka Korea ya Kaskazini. Hizi ni hotuba mbili za viongozi hawa wakubwa leo, ambapo magharibi pamoja na dunia nzima kwa ujumla zimeendelea kujadili juu ya kauli ambazo zimetolewa na Rais wa Urusi Bwana Vladimir PUTIN, lakini pia kauli ambazo zimetolewa na Kim Jong Un, kiongozi wa Korea Kaskazini, zikionyesha namna ambavyo wamejizatiti, lakini pia kubadilishana silaha pamoja na kupeana hizo silaha ambazo zinaweza zikapelekea kuingia katika mgogoro mkubwa zaidi. Haya ndiyo ambayo tumeona tuyazungumze kidogo ili watu muweze kuelewa, ili mwisho wa siku msije mkakaa kizembe, maana hata watu ambao tunapambana nao hao nao ni hatari zaidi. Lakini kubwa zaidi ni ujenzi wa lile daraja la kimkakati la kilomita 39.8 ambalo linajengwa kwenye mpaka kati ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi. Mpaka huu unapatikana kwenye lile eneo la Tumanaya River au kwenye huo mto Tumanaya, ambalo ni moja kati ya mpaka mkubwa sana ambao unafanya mataifa hayo yaweze kupakana, kwa maana ya Korea ya Kaskazini pamoja na Urusi, lakini upande mwingine wanapakana na China. Mimi naitwa Alex Guido Mvinge na hii ni hotuba ambayo nimeamua niwaletee kwa lugha ya Kiswahili.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.